Mtazamaji wa Red Pro Media, karibu sana katika wasaa huu ili tuweze kutazama japo kwa uchache kuhusiana na masuala kadhaa yanayohusiana na siasa za bara letu la Afrika. Ni hapo jana bunge la Seneti nchini Kenya lilipiga kura na kuidhinisha kuondolewa ofisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na mashtaka ambayo yamewasilishwa dhidi yake katika hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa katika kipindi cha hivi karibuni na hasa kwa taifa la Kenya. Na takriban maseneta 54 kati ya 67 walipiga kura ya kumfukuza au kupiga kura ya ndio ya kuridhia kwamba Gachagua sasa anatakiwa kuachia ofisi ili akafanye majukumu mengine kutokana na ukiukwaji mkubwa wa katiba aliyoufanya. Tukikumbuka kwamba wiki iliyopita bunge la kitaifa la Kenya lilipiga kura kama hii ambayo imepigwa na bunge la Seneti la kuidhinisha kumshtaki Gachagua ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Rais Ruto katika uchaguzi uliofanyika miaka miwili iliyopita. Na kwa mantiki hiyo sasa Gachagua ni either anapaswa kwenda mahakamani au aachie ofisi kama ambavyo bunge la Seneti limepitisha. Na katika kulitazama hili nimesema nimtafute mchambuzi wa masuala ya kisiasa ndugu yangu Anthony Kayanda kuweza kulitizama jambo hili kiundani zaidi. Anthony, karibu sana.
Asante sana ndugu Boazi, habari za wakati?
Ni njema kabisa. Tumesikia kile ambacho kimetokea pale kwa majirani zetu Kenya, kwamba sasa ni rasmi Gachagua inabidi aiachie ofisi kama naibu rais wa taifa hilo kutokana na mashtaka kadhaa ambayo yamekuwa yakimkabili.
Kwa kweli ni sintofahamu ambayo bila shaka imeligubika taifa la Kenya na haya mambo yanavyotokea ni kwamba tutakumbuka takriban miezi miwili mitatu ya nyuma yalifanyika maandamano makubwa kabisa ambayo katika historia tunaambiwa kwa nchi kama ya Kenya ni ya kwanza kutokea.
Ndio.
Ilikuwa haijawahi kutokea maandamano ya namna hiyo ambayo yalifanywa na vijana maarufu kama Gen Z.
Maandamano ya Gen Z. Ndio.
Sasa baada ya maandamano yale, anyway, zikaibuka tuhuma kwamba naibu rais Bwana Gachagua ni kama vile alionekana na yeye akiwa sehemu ya uchochezi wa au kuchangia yale maandamano kufanyika, na itakumbukwa baadaye ikatengenezwa na akaletewa mashtaka kama takriban 11 hivi ambayo alitiwa nayo hatiani na yamekwenda kwenye bunge lile la kitaifa, na karibu zaidi ya asilimia tuseme zaidi ya theluthi mbili ya wabunge walipiga kura ya kutokuwa na imani na naibu rais.
Rigathi Gachagua. Naam.
Na kwa mujibu wa katiba ya Kenya ni kwamba bunge la kitaifa linapofanya maamuzi kama hayo, ni lazima pia maamuzi hayo yapelekwe kwenye bunge la seneti ili nayo lipitie zile tuhuma na baadaye kuona namna ambavyo wanaweza ama wakamtia hatiani au wasimtie hatiani. Kwa hiyo tulichokishuhudia jana ni bunge la seneti nalo kutimiza wajibu wake wa kikatiba na limemtia hatiani pia kama ambavyo bunge la kitaifa lilifanya. Sasa nini kinakwenda kutokea kwa nchi kama ya Kenya?
Ndio.
Bahati mbaya sana majirani zetu wa Kenya, siasa zao zimekuwa zikigubikwa na mirengo ya kikabila, na hiyo imekuwa ikileta shida sana.
Naam.
Na ieleweke tu kwamba Gachagua anatoka kabila kuu kabisa pale Kenya, kabila la Wakikuyu, na alijiunga au useme aliungana na Rais Ruto ambaye yeye anatoka kabila la Wakalenjini.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Na tutakumbuka mpinzani mkubwa wa Rais Ruto alikuwa ni Raila Odinga ambaye yeye kwa kabila ni Mjaluo. Na huyu Raila Odinga aliyekuwa anagombea au useme mgombea mwenza wake, kwa maana kwamba kama angeshinda yeye ndo angekuwa naibu rais, alikuwa ni mama mmoja anaitwa Martha Karua, ambaye na yeye pia huyu Martha Karua kama alivyo Gachagua ni Mkikuyu.
Ndio. Naam.
Sasa nini kinachokwenda kutokea?
Ndio.
Tunachoweza kutarajia hapa kukishuhudia ni mpasuko mkubwa kabisa katika serikali ya Kenya.
Ndio. Sawa sawa.
Bila shaka Wenzetu wale ambao ni Wakikuyu, nadhani kwa namna moja au nyingine, sina hakika sana kama atakuwa ameridhika na jambo hili.
Mm. Mm.
Kwa tunaweza kuona, tunachoweza kukishuhudia sasa ni mpasuko ndani ya serikali ya Rais Ruto, na inawezekana yakaanza kuibuka makundi ya kumpinga pengine ndani ya chama chake hicho hicho, pamoja na kwamba wabunge wa kitaifa na hata maseneta wamemwondoa naibu rais, lakini huwezi kuacha kusema kwamba naibu rais pia hana ushawishi katika maeneo ambayo anatoka.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunachoweza kutarajia ama ni sasa mivutano ya kisiasa katika chama cha Rais Ruto, au jamii sasa ya Wakikuyu kuona kwamba kumbe nao ni kama vile wanatengwa na serikali, na wapo wanaoamini kabisa kwamba haya yanayofanyika pia yana mkono wa rais.
Eh, wa Rais Ruto.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kweli halileti uhai mzuri katika siasa za Kenya, ambazo miezi miwili mitatu ya nyuma tumetoka kushuhudia maandamano makubwa kabisa yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z, vijana ambao kiumri ni wadogo, ambao tunakadiria kwamba umri wao pengine ni miaka 30 kushuka chini.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna ya siasa za Kenya zilivyo, tunaweza kutarajia kuona hali ikiwa mbaya zaidi ya ilivyo sasa.
Na ndio. Jana kabla ya zoezi hili la kupiga kura kwa bunge la Senate, zilikuwepo taarifa kwamba anatakiwa naibu rais Rigathi Gachagua aweze kufika mbele ya bunge la Senate kuweza kujibu shutuma zinazomkabili, lakini mapema zikatokea taarifa za kwamba kutoka kwa mwanasheria wake kwamba anaugua na amelazwa katika hospitali pale Nairobi. Kwa hiyo hataweza kwenda kushiriki ama kutoa utetezi wake katika bunge hilo. Kwa hiyo akaomba bunge liweze kusogeza mbele mchakato huo, lakini kwa bahati ama sijui niite kwa namna gani, lakini kwa bahati sio njema kwa Gachagua, bunge liliendelea na utaratibu wake. Hii inaleta picha gani?
Kwanza kwa nchi kama Kenya ni nchi ambayo imejipambanua kama moja ya nchi zenye kufuata demokrasia sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Sasa kwa mujibu wa utaratibu na katiba ya Kenya inavyoelekeza ni kwamba mtu anapopewa tuhuma zake ni wajibu pia apate fursa ya kujitetea.
Mm.
Kwa hiyo swala la ugonjwa sio swala la masihara. Ingekuwa labda mtu amekimbia kwamba amepewa fursa aje ajitetee afu ameacha kwenda makusudi, hilo linaweza likazungumzika. Lakini kwa mtu anaumwa na pengine inathibitika kutokana na taarifa za matabibu, madaktari labda wameeleza, pengine labda vyeti vya hospitali vimepatikana, na ieleweke kwamba naibu rais ni kiongozi mkubwa sana wa nchi.
Yeah.
Sasa anapokuwa anaumwa, hilo huwezi kusema kama ni jambo ambalo litafanyika kwa siri.
Mm.
Lazima mamlaka za kiserikali, mamlaka za nchi zitajua, rais atajua, pengine mawaziri waandamizi watajua, wasaidizi wake watajua, wakuu wa mihimili wanaweza kupata pia taarifa.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha makamu wa rais, kwa maana naibu rais kwa Kenya Bwana Gachagua kusemekana ni mgonjwa na taarifa zikitolewa na wakili wake, lakini bado bunge la Seneti likaamua kupuuzia na hatimaye kufanya maamuzi bila kusikiliza upande wa pili.
Mm. Ndio.
Hii inaonekana kabisa kwamba kunaweza kuwa na mambo mengi, lakini mojawapo ni kwamba ama alikuwa ameshapania kwamba huyu jamaa tumuondoe kutokana na tuhuma zilizopo, au inawezekana kukawa na namna pia inatengenezwa kwamba tufanye maamuzi halafu bwana baadaye, kwa sababu itaonekana kuna baadhi ya haki zake zimekiukwa za kisheria kabisa, kama sio za kikatiba, pengine anaweza akaenda mahakamani kulalamika kwamba mimi nimeadhibiwa, nimefukuzwa bila mimi kupewa fursa ya kujitetea, na hata kama fursa ilitolewa, lakini nilikuwa mgonjwa na nilikuwa ndani nimelazwa hospitali fulani kwa nyaraka hizi hapa, kwa naomba mchakato urejewe.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Bila kusikilizwa. Mm.
Kwa mimi ninachokiona hapa, inawezekana ikawa pia ni namna ya kuvutia vutia muda mbele, labda pengine tuone huyu bwana akienda mahakamani akalalamike, na mahakama ikimsikiliza na kweli ikaona kuna uthibitisho kwamba siku hiyo hakufika kwa sababu alikuwa mgonjwa, inaweza ikaamua mchakato urudiwe.
Mm. Ndio.
Lakini kwa namna inavyoonekana, hata kama mchakato huu utarudiwa, kwa maana bunge la Seneti likae upya kwamba irudie, bila shaka washafikia maamuzi, na unaweza kuona kwamba wabunge karibu zaidi ya 50 kati ya 60 nao wamepiga kura ya kutokuwa na imani na naibu rais na kuamua aondolewe madarakani, ni dhahiri kwamba Bwana Gachagua mwisho wake wa kuwa naibu rais ni kama umefika. Kwa hiyo hata kama ataenda mahakamani itakuwa tu ni kusogeza muda, lakini maamuzi tayari yamefanyika.
Kayanda, kama maamuzi tayari yamekwisha fanyika, nafasi ya Gachagua kwenda mahakamani bado ipo, anaweza akaenda mahakamani na pengine utaratibu wa kimahakama ukaendelea. Lakini hebu tutizame katika swala zima la kikatiba ama pia hata mahusiano yaliyopo kwa sasa baada ya hatua hii kuchukuliwa kati ya Gachagua pamoja na Rais Ruto. Na tukumbuke hata mashtaka ambayo Gachagua amekuwa akishtakiwa nayo ni pamoja na kusemekana kwamba amekuwa akiandaa makundi ambayo yamekuwa yakididimiza juhudi za Rais Ruto katika uongozi wake.
Ukiangalia sana tuhuma za Gachagua kama ulivyosema, kimsingi zipo kwenye makundi kama mawili makubwa, ambalo kundi la kwanza ni hayo makosa ya kimaadili, ambayo mengine ndio hayo ya kuandaa vikundi, pengine kujipanga hata kwa uchaguzi ujao wa mwaka 27.
Ndio.
Lakini makosa mengine wanasema ni matumizi mabaya ya ofisi pamoja na ufisadi.
Ndio.
Sasa kama ni ufisadi, ufisadi pia ni mambo ya kijinai. Sasa hatujui kama labda pengine wanaweza wakaenda mbali zaidi wakasema sasa tukuburuze na mahakamani kwa sababu ya makosa ya kifisadi, au wakuache hivi hivi. Lakini kimsingi makosa ya kifisadi ni makosa ya kijinai, na ikithibitika umetenda jinai, ni wajibu sasa wewe kupelekwa mahakamani ili pia mahakama ithibitishe kwamba kweli una mashtaka ya kijinai au la. Lakini kama tu atakumuondoa hivyo hivyo na kusema ana makosa ya kijinai kimaadili na kumuondoa afu asimpeleke mahakamani, nayo pia italeta mashaka baadaye kwamba pengine atakuwa alionewa, tuna mambo labda yamefanyika kisiasa zaidi, na ni kwa sababu kwa muda mrefu imekuwa ikiripotiwa kwamba Bwana Gachagua na rais mwenyewe Ruto hawana mahusiano mazuri, kwa maana maelewano mazuri, na unajua kwamba naibu rais kimsingi ndio mshauri namba moja wa rais.
Wa rais, ndio.
Sasa inapotokea mshauri namba moja wa rais anakuwa hana maelewano mazuri na rais mwenyewe, bila shaka kinachotokea hapo itakuwa ni kuhujumiana ili mambo yaharibike, na mwisho wa siku yakiharibika wanakwenda kuumia zaidi ni wananchi na nchi yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoweza kukitarajia kwa maoni yangu ni hicho.
Okay, Kayanda, hebu tuhitimishe hapa. Kama bunge la Seneti tayari limekwisha idhinisha Gachagua aondolewe katika ofisi yake kama naibu rais wa Kenya, iwapo kama yale shutuma zilizokuwa zinamkabili ni za kweli, kwa maana kwamba za kuandaa makundi ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma juhudi zinazofanywa na serikali ya Rais Ruto, tutarajie maandamano zaidi ya Gen Z ama maandamano zaidi ya asasi nyingine za kiraia ambazo pengine huenda zina mkono wa Gachagua?
Kwanza kama ni kweli kwamba Gachagua amekuwa akiandaa hayo makundi, bila shaka kundi hapo ambalo linazungumziwa itakuwa ni hao hao Gen Z, kwa sababu kumbuka kwamba tuhuma zake zimekuja baada ya yale maandamano makubwa kabisa yaliyofanywa na hao vijana wa Gen Z.
Ndio.
Lakini Gen Z pia waliungwa mkono na makundi mbalimbali ya wananchi wa Kenya, ikiwa ni pamoja na asasi za kiraia, lakini hata wazee, kina mama pia wamejitokeza kuwaunga mkono vijana wao.
Ndio.
Na madai hasa ilikuwa ni namna ambavyo Wakenya wenyewe wanasema kwamba vijana wameangalia wakaona fursa hakuna za ajira, lakini bado bunge limekuwa likipanga na wananchi kutakiwa kulipa tozo nyingi, kodi zinapandishwa, ambapo pia serikali ya rais, kwa maana rais mwenyewe na serikali yake wanajitetea kwamba Kenya ni moja ya nchi ambazo hazitaki kukopa sana, kwa sababu pia wanaamini wakikopa sana kutoka nje ya nchi ni kwamba ule mzigo wa madeni bado utaelemea Wakenya wenyewe. Kwa hiyo alichokuwa anasema na Rais Ruto ni kwamba wameamua kujifunga mkanda, wameamua kupandisha tozo na kodi mbalimbali ili wananchi wakamuliwe waweze kugharamia changamoto zao, shughuli zao wenyewe za kimaendeleo badala ya kukopa sana nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo ukitazama malalamiko yale vijana, huoni kama kunaweza kuwa kwamba sasa vijana fanyeni hivi. Na yale maandamano kimsingi wale vijana walijiorganize kupitia kwenye mitandao pia ya kijamii. Walikuja vijana wenye maono yao, wakaweka mambo yao kwenye magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii kama X, Instagram na mitandao mingine.
Ndio.
Watu wakawa wanachangia hoja na wakapanga mambo yao. Na ndio maana mpaka leo hii haijathibitika kwamba kiongozi wale vijana ni nani.
Na walikataa kwamba wenyewe hawataki kiongozi. Na kwa nini walikataa kuwa na kiongozi?
Ndio. Mm.
Wanaamini kwamba hizi serikali zetu hizi za sasa, hizi za nchi za dunia ya tatu, wakishajua mtu fulani ni kiongozi, ama watakwenda kumnunua au hata wanaweza wakamhujumu kwa namna moja au nyingine, ikiwa ni pamoja na kudhulumu hata uhai wake.
Mm.
Kwa ndio maana vijana wakasema sisi hatutaki viongozi, sisi kila mmoja ni kiongozi, tutajadili mambo yetu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, tutakachoamua tutakitekeleza bila kujali kwamba nani ndio kiongozi wetu.
Okay. Ndio.
Na hata rais alipotaka kuongea na wale vijana, kwa maana kusema kwamba sasa leteni wawakilishi wenu, walisema sisi hatuna mwakilishi, ingia kwenye mitandao ya kijamii tuzungumzie kwenye mitandao moja kwa moja tukiwa live.
Mm. Tuzungumzie kwenye mitandao ya kijamii, na nakumbuka aliingia pia kwenye mitandao huko.
Na hicho aliingia na hicho kilifanyika
Aliingia kwenye X pale Spice na wakazungumza.
sahihi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ya namna hiyo ukiyatazama sana mpaka uje uone kama pengine huyu naibu rais kuonekana ana mkono wake kwenye kuhamasisha yale mambo kidogo ni ngumu, ingawa sasa watu wa intelijensia wanaweza wakaja kutueleza ni kwa namna gani, lakini tu niseme kwa namna ilivyo,
Mm.
tutarajie kuona sasa Kenya ikiingia kwenye mkumbo mwingine wa machafuko kama sio maandamano, kwa sababu kuna watu hawataridhika na hili na wataona kama naibu rais kaonewa. Wapo wengine wanaweza kaona labda naibu rais alichotendewa ni sahihi, lakini naamini tunachoweza kushuhudia baadaye kinaweza kuwa kibaya zaidi pengine kuliko ambacho tumekishuhudia miezi miwili mitatu iliyopita.
Mm. Kayanda, wakati yote haya yakiendelea, nimeona pia katika mitandao hapa kwamba Rais William Ruto amemteua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Kwa maana hiyo, Gachagua sasa hana nafasi tena katika ofisi ya naibu rais.
Bila shaka uteuzi huu wa rais umekuja mapema sana baada ya jana tu bunge la Seneti kumuondoa madarakani aliyekuwa naibu wa rais Bwana Gachagua. Nadhani kwa mujibu wa katiba ya Kenya, baada ya bunge la Seneti kumuondoa madarakani naibu rais, huwa kuna kipindi cha mpito ambacho kinatoa fursa kwa naibu rais kama hakuridhika na yale maamuzi, pengine akakata rufaa mahakamani.
Ndio. Mm.
Sasa nadhani kuna namna pia ya kusubiri kwa muda mfupi ujao tuone nini kitatokea, lakini kwa namna ambavyo rais amefanya na uteuzi huu wa haraka, bila shaka ni wazi alitarajia kwamba Bwana Gachagua lazima aondoke madarakani, na huyu Bwana Kindiki ambaye anachukua nafasi ya Gachagua, japo hajathibitishwa na bunge la Seneti kama naibu rais, lakini ni mtu ambaye tayari naye ataingia akitarajia kukutana na changamoto mbalimbali katika serikali ya Kenya ambayo kwa namna moja au nyingine ni kwamba bajeti ya mwaka 2024/25 kidogo imepitia kwenye misukosuko na kimsingi haijakaa sawasawa kama ambavyo rais mwenyewe Bwana Ruto amekuwa akielezea.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaingia madarakani kuchukua nafasi ya Gachagua, lakini wakati wa serikali ikiwa bado haina utulivu. Na unajua kiongozi mkubwa kama huyo anapoingia madarakani ni wazi kuna mambo mengi yanakuwa hayako sawasawa. Kwa hiyo kuna namna kuja kushirikiana na rais kuitengeneza upya serikali, ikiwa ni pamoja na kuona namna ambavyo baraza la mawaziri litawasaidia rais na naibu rais, ikiwa ni pamoja na mihimili mingine kuona nini kinafanya kwa maslahi ya Wakenya.
Mm. Oh, okay. Basi tusubiri tuone nini kitaendelea katika sekeseke hili linaloendelea pale nchini Kenya, na iwapo Gachagua atakata rufaa itakuwaje? Matokeo yatakuwa ya namna gani? Wakati huo huo, Rais William Ruto amemteua msaidizi ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Gachagua, lakini swali la kujiuliza kama kuna fursa ya Gachagua kwenda mahakamani na iwapo akashinda mahakamani, na wakati huo Rais William Ruto amekwisha mteua Bwana Kindiki, itakuwaje?
Bila shaka hilo ni wazi, lakini ukitazama na hasa ukifanya marejeo Jumapili iliyopita, Bwana Gachagua akiwa kanisani akiabudu, alitumia pia nafasi aliyopewa ya kusalimia waumini kwa kuomba radhi.
Mm. Ndio.
Akaomba radhi wa Kenya, akamwomba radhi rais mwenyewe Ruto, na kusema anajutia makosa yake. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba pengine matarajio kwamba ataenda mahakamani hayapo, kwa sababu tayari ashaonyesha kwamba anaomba radhi, na mtu hawezi kuomba radhi kama huna makosa.
Kwa hiyo ni wazi kwamba inawezekana kweli ana makosa, na ndio maana alitumia majukwaa yale akiwa kanisani kuomba radhi. Kwa hiyo inawezekana hata rais anafanya uteuzi wa mapema sana kwa sababu anaamini Bwana Gachagua hawezi hata kwenda mahakamani kwa sababu tayari anakiri kwamba alikosea, na ndio maana alijitokeza hadharani kuomba radhi. Kwa hiyo pengine tusahau kwamba anaweza kaenda mahakamani, lakini endapo itatokea amekwenda na mahakama ikaamua vinginevyo, bado sakata hili litaendelea kuwa bichi na pengine tutashuhudia mambo makubwa zaidi ambayo hatujawahi kuyaona katika historia ya Kenya.
Basi nakushukuru sana Bwana Kayanda.
Kila la heri ndugu yangu.
Asante. Mtazamaji wa Red Pro Media, mimi nakushukuru sana kwa sababu umeweza kutusikiliza na kufuatilia mjadala huu. Panapo majaliwa, wakati mwingine tena tukutane hapa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Red Pro Media. Mimi ni Boaz Zobanya na mwenzangu alikuwa ni Anthony Kayanda. Nikutakie wasaa mwema, naendelea kutazama Red Pro Media.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.